Yaani sasa imekuwa ni mazoea, haiko tena tishio kama tulivyoanza. Watu wamezoea. Lakini mkiangalia takwimu zilizosemwa hapa, hasa kwa vijana, wanasema katika 10 walioambukizwa 8 ni wanawake, 2 ni wanaume. Hii ni hatari. Lakini kuna tafiti zilifanywa na NGO mbalimbali na kuna mahojiano tulifanya na vijana wa kike. Kulikuwa na majibu yanayokatisha tamaa. Anaulizwa, kwa nini unaamua kufanya kazi hii mpaka umepata maambukizo? Anasema, njaa inaniuma leo na nahitaji pesa leo ili niweze kula leo. Ukimwi ukiingia utanitesa baadaye. Sasa hii kama ndiyo nyimbo ambayo wasichana wetu huko, vijana wa kike mnayoimba, hii ni hatari. Naomba sana mbadilike leo. Ni sawa njaa inauma leo, ukimwi utakutesa baadaye, lakini utakapokutesa hautakutesa peke yako, unatesa taifa zima. Na ikiwa idadi wanaoteseka ni kubwa, ina maana tuna taifa la wagonjwa. Hatutaki kufikia huko. Naomba sana wasichana, vijana wa kike miaka 14 mpaka 25 muwe na mwendo unaoeleweka kujiepusha na maambukizi haya mapya ya ukimwi. Lakini niseme hapa kwamba pamoja na tamaa za wasichana hawa zilizowashika na kufikia kufanya hayo, wanaume na nyinyi muwe na maadili, muwe na maadili. Na huu ni wito wangu kwa wanaume wa Tanzania. Wanaume wakubwa, mnahisi labda wakubwa wenzenu wamechuja, hawana ladha ile ambayo mngependa kuipata, kwa hiyo mnahamia kwa watoto wadogo. Ndugu zangu, huu si mwendo mzuri. Hawa ni watoto wetu, hili ni taifa la kesho. Tukiliteketeza leo, na wengine wanajua kabisa kwamba wameshaambukizwa na wakubwa wenzao wanawajua kwamba wameambukizwa, wanashifti kwa watoto ambao hawawajui kwa visenti kidogo. Ndugu zangu, huu ni uuaji na Mungu hata wasamehe kwenye hili, kwa sababu huu ni uuaji wa makusudi. Kwa niongee na wanaume wa Tanzania, tuacheni, waachieni watoto wetu wakue, watunze taifa letu la kesho.
Eneo la katikati, sikilizeni mnavyoelekezwa, sikilizeni mnavyoelekezwa, wapiga picha.